Tuko na Mnandi JR kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa ni hapo jana mambo ambayo yalitokea, hatujapata wasaa kuzungumza naye. Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Esperance de Tunis chuma 2-2, wakiwa mbele wanafanyiwa comeback. Mnandi, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amenijalia pumzi, nimeamka salama. Pamoja jana nililala muda sijui nimelala muda gani, lakini namshukuru Allah nimeamka salama.
Mambo ambayo yamejitokeza hapo jana Mnandi, mkienda dakika 45 za kwanza mkiwa mnaongoza magoli mawili na mnarejea dakika 45 za pili mnatoa sare ya 2-2. Jana unadhani nini kilitokea kwenye timu yako?
Mimi binafsi kilichotokea ni kulewa matokeo. Tulilewa matokeo tukahisi kabisa tushapata magoli mawili katika mashindano haya. Hatujawahi kupata matokeo kwa kipindi cha kwanza tukapata matokeo ya magoli mawili au kupata hata hilo goli moja tukaenda nalo mpaka half time. Ndio mara ya kwanza tumepata magoli mawili tukahisi kwamba tumerejea kwa kishindo. Kwa hiyo tukaamini kipindi cha pili vyovyote tutakayocheza zile goli mbili haziweza kurejea. Tukaamini kwamba kama sio mchezo wa mpira miguu, kumbe mchezo wa mpira miguu goli linafungwa ndani ya sekunde moja tu. Umeona bwana. Kwa hiyo goli mbili pia zikarudi, lakini wakadai change wakapata mkwaju wa penalty. Lakini wenyewe wakashindwa kuwa makini wakapaisha juu. Manake jana ilikuwa tunaenda kutengeneza rekodi nyingine mbaya ya Simba kwenda kwenye michezo minne na kupoteza michezo yote minne. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametunusuru, tumepata kaalama kamoja.
Mmenusurika.
Tumenusurika, lakini ilikuwa tunaenda kwenye kipigo cha michezo minne ambayo haijawahi kutokea. Ndio kwa mara ya kwanza. Pamoja huko tuliwahi kupigwa goli 5-5 lakini tukaenda quarter final. Lakini msimu huu hatujapigwa hizo goli 5-5, lakini ndio tulikuwa tunaenda kuingia kwenye rekodi mbaya zaidi ya kufungwa michezo minne mfululizo. Hii ingetuharibia taswira ya klabu yetu. Lakini kwa kupata ile sare imetuumiza sana kwa sababu ndo tumeondoka kwenye mashindano rasmi. Kwa wale ambao wanasema kwamba bado no doubt, no doubt tumeshaondoka kwenye mashindano ya Champions League.
Unakiri mmeondoka rasmi.
Tukutane msimu ujao. Yaani saizi kumwombea dua mwenzako afungwe mechi zote. Maana bora angekuwa mtu mmoja, kuna watu wawili, mmoja na alama 6, mwingine ana alama 5. Wale wote pia wana nafasi. Umeona huyu mwenye alama 5 akishinda mchezo mmoja anafikisha alama 8. Huyu mwenye alama 6 afungwe michezo mingapi? Michezo si miwili, afungwe mchezo mmoja.
Imesalia miwili.
Mmoja atoe sare tu, ambaye ni Esperance de Tunis anafikisha alama 7. Sawa? Na sisi tushinde michezo yetu dhidi ya Petro, tushinde mchezo wetu wa mwisho hapa nyumbani dhidi ya Stade Malien, tutafikisha alama 7 sawa na Esperance de Tunis. Sawa? Ambaye kapata sare hii moja tu. Tutaenda kwenye head to head kwa sababu kanuni imebadilika sasa hivi. Head to head Esperance sasa katufunga kwake. Umeona bwana? Jumla goli 1-0. Kwa hiyo naamini kwamba sisi kinamna yoyote tumeshaondoka kwenye mashindano. Kwa hiyo kama kuna mwana Simba bado ana imani kwamba anaenda robo finali, basi ngoja tuone. Lakini kwa mimi binafsi kwa sababu naifahamu football vizuri, tushaondoka kwenye mashindano. Kilichobaki hapa kuombea dua baya wale wasimu wetu kwenye Champions League, nao wao wameoga, wao wamekula chakula kizuri na wamevaa nguo nzuri, lakini mjini wasiende, tubaki hapa hapa.
Twende vizuri. Hapo unawazungumzia kina nani?
Yani utofauti watani zetu, yani utofauti manake ni vituo tu.
Young Africans.
Yani wewe tuwe Magomeni, wao wawe Sinza. Yani ndio utofauti huo, lakini wote manake tunakuwa tumefeli kwenda hatua robo finali. Mimi ndio ninachokiona.
Baada ya Simba kuona njia ya kwenda robo finali imekuwa ngumu, dua mnazielekeza kwa Young Africans ambao sasa hivi wao wana pointi 4 hadi hivi sasa. Kwa nini msibezi na timu yenu mnaanza kuwanyoshea kidole upande wa pili?
Umeuliza vizuri kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Hata msimu uliopita kumbukumbu yangu tulikuwa na timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini mwisho wa siku kwenye hatua ya makundi hazikwenda zote hizo. Sawa? Mwisho wa siku tukabaki sisi Simba Sports, wao wa Champions League wamebaki, Azam Champions League kabaki, sijui huyo nani wa Champions League mwingine Singida kabaki, lakini tumeenda sisi tu hatua mpaka ya fainali. Kwa hiyo naamini sisi ndio wawakilishi wa taifa hili. Tukikosa sisi, sidhani kama kuna mwakilishi mwingine anaweza akabeba zamana hiyo. Kwa hivi karibuni nikiangalia kwa hapa kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Pamoja tunaona ligi yetu imekuwa, lakini imekuwa Simba ndo ameibeba hii ligi kuonekana kwamba sasa imekuwa. Na kujua hilo sisi manake mpaka sasa hizo mechi zilizobaki mbili, sasa tunaenda kukamilisha ratiba. At least tupate hata alama nyingine tatu ili mradi tujazie na hiki kialama chetu kimoja tulichobaki ili tusimalize tukiwa na kialama hichi. Hivi mtu kama Singida leo hii anajivunia anasema ana alama 4. Azam ana alama 6.
Sita.
Sisi Simba Sports tuna alama 1. Wenyeji wa hizi kazi. Si aibu hiyo kwetu? Ni aibu kubwa. Kwa mimi binafsi kwenye timu ambazo ziko Champions League bado tuna wakati mgumu. Sisi tumeshatoka, lakini wenzetu pia wana fainali ya mwisho ambayo itapigwa tarehe 7 pale nchini Morocco. Ni fainali kubwa sana dhidi ya FAR Rabat. FAR Rabat akishashinda mchezo ule, akishinda tu kuanzia goli 2 kwenda mbele, manake nyuma mwiko hata kama atashinda mchezo wake wa nyumbani. Sawa? Kama atashinda mchezo wake wa nyumbani, Bado hatoweza kufuzu kwa sababu unaweza mkalingana pointi, yeye akaenda kufungwa na National mchezo wa mwisho. Lakini binafsi head to head yeye anaondoka kwa sababu atakuwa kashakufunga magoli mengi. Kwa hiyo kinachowafanya wao wafuzu, waende kule wakakazi wapate hata sare. Inawezekana wakaweza kwenda robo finali. Je, hiyo sare inaweza kupatikana pale Morocco? Na kati wanajua kabisa FAR Rabat tukimaliza mchezo zidi ya hao Young Africa kutoka Tanzania tunakuwa tumeshafuzu. Wakishashinda tu kuanzia goli mbili watakuwa wameshafuzu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi huo mchezo utakuwa mgumu kwao na utakuwa kama finali. Kwa hiyo binafsi siwezi kuwaombea dua jema kwa sababu wakishinda wakienda robo finali yale maneno ya mwaka robo yatakuwa mara tano yake. Pamoja wao kaangalia kwa miaka hii ya karibuni tu. Sawa, robo zao wanazo ngapi za Champions League? Wanayo moja tu. Pamoja kuchukua ubingwa mara nne. Kwa hiyo naamini binafsi wataenda sasa kuleta maneno ya Kebei na Ziaka, na ndio maana naombea dua baya na wao wasafirishwe kwa Champions League kuwe hakuna mwakilishi. Labda niwaombee dua Azam na Singida kama watapambana na wao pia, nafasi yao kule inaonekana ni finyu. Ila wajitahidi wapambane kwa sababu tayari wana alama at least, inawezekana wakafanikiwa kutusaidia kupeleka hata timu moja quarter final.
Simba mmeingiza maingizo mapya ambao watu wengi wamekiri kwamba ni usajili bora ambao ulitarajiwa kuja kuwavusha nyie, kufufua matumaini hasa kwenye huu mchezo wa nyumbani, kuona namna gani mnapata alama tatu na kwenda kuzisaka zingine kwenda hatua ya robo finali. Maingizo mapya yameshindwa kuwalipa.
Maingizo mapya hayajashindwa kutulipa kwa sababu hata alotuchomesha siku ya jana ametuondoa kwenye mashindano ni mchezaji ambaye tuko naye toka mwanzo wa msimu, sio ingizo jipya. Ingizo jipya ni kina Libasse Gueye, eh? Hao ndo tunasema ingizo jipya, kina Seoura, hao ndo ingizo jipya na wamefanya kazi jana, imeonekana. Lakini binafsi alotuchoma jana ni mchezaji ambaye tuko naye toka mwanzo wa msimu na tulimpa credit kubwa sana toka ameingia ndani ya klabu ya Simba. Lakini jana siamini ni nini kimetokea, au ndo hivyo tena maiti imemng'ang'ania shehe, sijajua. Kwa sababu uwezekano uko peke yako unarudisha mpira kwa goalkeeper haufiki. Sawa, mtu anauchukua anaenda anafunga. Maana sisi wenyewe tumetengeneza assist ya kuwarudisha jamaa mchezoni na kuja kupata yale matokeo ya sare. Lakini naamini binafsi angekuwa makini kwenye kazi yake. Sidhani kama jana sisi tulikuwa tunaenda kupata sare. Imeuma sana kwa sababu goli mbili, alafu watu wanafanya comeback zinarudi na penalty juu. Maana walikuwa wanaenda kutufunga. Sawa, tena mpigaji kapiga vibaya akapaisha. Kwa hiyo mimi naamini binafsi imetuumiza sana, na ndio maana watu wengi jana walichelewa kutoka uwanjani. Na wengi walimvamia mwenyekiti na kumtaka kumchania mpaka jezi. Kuna bwana mdogo sana ameenda, si alimpiga kwenzi, si alifanyaje? Sasa ile maana yake inaonyesha ziaka na kebei na maumivu makubwa ya mashabiki na wanachama klabu ya Simba.
Na ndo nilikuwa nakuja hapo, tukio ambalo limetokea hapo jana kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kuendelea kumnyoshea mkono Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu yenu. Hii ina maana gani kwa upande wenu, lile tukio ambalo limetokea hapo jana, Simba ikifungwa kila siku kelele ni Murtaza Mangungu. Jana tena tumeshuhudia hadi ngumi zilitaka kupigwa pale.
Halikuwa jambo la kiungwana hata kidogo, lakini binafsi mimi binafsi nilikuwa muumini sana wa kupambana na mwenyekiti wangu wa klabu ya Simba kwamba sio mtu wa kutoa taarifa, na ndio kinachomuumiza kikubwa. Angekuwa ni mtu wa kusimama na kutoa taarifa zimesimama, saizi manake angekuwa yuko msafi, watu wangemulika sehemu ambaye ipo ina shida. Lakini mpaka hapa yeye amekuwa kama mwamvuli ya kufunika wale wenzake, kila linalotokea yeye Bangusilo. Sio nalijua Bangusilo?
Bangusilo ni nini?
Yani Bangusilo yeye imekuwa kama jalala, yani kila kitu anatajwa yeye, wakati yeye sio shida, lakini ndo anaonekana wa kutajwa. Ndio maana halisi ya Bangusilo. Kwa hiyo binafsi angekuwa anasema shida za mule ndani, yale yote asingemkuta. Viongozi wa klabu ya Simba yuko yeye tu. Wako upande wake wanachama, lakini wapo upande wa Mohamed Dewji.
Wa mwekezaji.
Lakini umeona wanaguswa? Hawaguswi kwa sababu wale hawajapewa dhamana na wanachama, na kwa sababu yeye hasemi matatizo ya kule. Tajiri ashaye kusema kwamba yeye ametumia bilioni 87. Asubuhi tu anapostiwa kwenye peji ya klabu. Viongozi wa wanachama wameshindwa kutupa ufafanuzi. Ile ndio inaopelekea mpaka watu wanapata hasira kumsukuma na namna ile. Ile ni aibu kumdhalilisha kiongozi wa taasisi kubwa. Ati bwana mdogo yule anaenda anampiga kwenzi. Yule ni mjukuu wake. Unapigwa kwenzi na mjukuu wako mbele kwenye hadhara ya watu. Ile ni aibu kubwa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, kwa kipindi hiki ambaye kilichobaki, yeye atakuwa aangalie tu option mbili. Aitishe mkutano wa dharura ili aweze kukutana na wanachama kwa pamoja, maana naona anafanya vikao sasa hivi na viongozi wa matawi, viongozi wa mkoa pamoja na wilaya. Anafanya kazi kubwa kuelekea ile mechi, anafanya kazi kubwa sana. Lakini tumekosa matokeo kwa sababu bado tuna wadui wengi sana ndani. Yule ball boys ambaye alifanya tukio dhidi ya Petro, anamwaga vitu vya ajabu, mwisho wa siku tunafungwa ile mechi. Ndio ball boys huyo tena alifanya tukio hilo jana. Sawa, yule yule kafanya tena tukio hilo, anafanya lile tukio tu. Tunaenda watu wanaenda kurudisha zile goli. Kwa hiyo naamini bado pale ndani bado kuna shida. Bado wameongezwa steward. Steward waliongezwa wengine ni wadau wangu mimi, ambaye tulikuwa kwenye bonanza lile la mashabiki ya Simba pale KMC ambaye tulipambana, Yanga waliandamana mara mbili hatuchezi. Mwisho wa siku mechi haikuisha, tukapata matokeo ya magoli mawili na mechi haikuisha. Tulipambana sisi na niliwaona baadhi ya wale watu walikuwepo steward pale, walikuwepo pale jana. Lakini wale walipewa nafasi kukaa kwenye ndani kule kwenye pitch kule kuangalia mashabiki. Alafu kule ndani bado nimeona wameacha watu bado wapo mule. Ndio wakae kule. Kule ndio kwenye uadui mkubwa kwenye vyumba, kwa sababu wachezaji walivyorudi wanaonekana wamekata moto. Kwa hiyo naamini kuna vitu wamefanyiwa vyumbani.
Wale steward ambao bado wamebaki vyumbani naona sio watu salama. Hawa watu na waondoaje? Kwa hiyo mimi naona tu mwenyekiti ana option hizo mbili. Aseme bwana, hapa alikofika mimi inatosha. Nikae pembeni ili watu wengine waone shida iko wapi Simba. Maana yeye kila siku yeye Mangungu Mangungu. Akikaa pembeni inawezekana akaonyesha dira sasa ya yule adui ambaye anatutafuna. Tukamuona sisi tukampiga risasi moja kwa moja kwamba ni wewe unatuumizia Simba. Kaa kushoto. Lakini baada ya kila kitu kinatokea Mangungu. Ndio maana kuna siku alisema au kwa sababu mimi Mswahili. Yale yote yanamkuta kwa sababu anaficha siri. Hatoi vile vitu vya ndani. Huu ni wakati wa kusema ukweli. Vijana wa sasa hivi hawahadisiwi hadithi na mababu zao. Ukimwambia hadithi mwambie na maana yake. Ukishindwa kutoa maana mwambie wewe babu muongo na hutonihadithia tena hadithi. Kwa hiyo sio muda wa kufichana fichana. Kwa hiyo Murtaza Mangungu ni wakati wake sasa. Aseme bwana 1 2 3 ndo shida humu ndani watu wajue. Sawa? Hii itakuwa nusuru kwake. La ameshindwa hilo basi taulo lile analichukua na kaa pale ili amumulike yule mtu sasa tumuone. Tumalizane naye. Kwa sababu mimi naamini binafsi shida haipo kwake tu. Shida kule upande wa pili pia ipo. Tajiri tukuaga tukitoa sare, tushai kutoa sare na ASEC Mimosas hapa. Tajiri fasta tu usiku akaandika waraka, kuna watu waajibishwe. Lakini tajiri ndani ya hii michezo minne sijaona waraka wote kwa tajiri. Hii inatupa mashaka sisi kama wana Simba. Kuna nini kimejificha ndani? Maana upande wa Mohamed Dewji pia kuna shida kubwa. Hii tunaitatoaje hii shida? Kwa hiyo Mangungu ana mambo mawili kama nilivyosema. Akiona kwamba hizi dharau zimezidi, aibu imezidi kwangu, anakaa tu pembeni, anatupa taulo ili kuheshimisha Simba na wao mioyo yao ifurahi kwamba Mangungu sasa kashaacha Simba, kakaa pembeni anaangalia mashughuli zake, ili tumjue adui mwingine alobaki aache kutaja yeye kila siku mdomoni. Je, kuna vitu vinaumiza. Kuna watu jana pale wataka kupigwa hapo. We chawa. Kama mimi chawa, chawa wa kwanza wewe. Wakati sisi tunawataki uongozi, hatujamuona mshabiki yote wa Simba au mwanachama akaenda kwenye ofisi za Simba Masaki au akaenda anapoishi kiongozi yoyote wa Simba, tuseme kwamba nao kweli wana uchungu. Wanatubebesha sisi msalaba kwamba sisi ndo kama yule nani atamfunga paka kengele. Tumesoma ile hadithi. Kwa hiyo ndio muonekana kumfunga paka kengele. Sasa hivi sasa tushashtuka, tuna akili nyingi. Simba sio ya kwetu, Simba ya watu wote. Niliwaambia jana hakuna anaolipia nauli ya kuja hapa, hakuna alonikatia tiketi na nikaa VIPB, hakuna alonikatia tiketi kuja hapa, na hakuna anaonilisha. Unaponiambia mimi napewa hela na kiongozi, na wewe nenda ukapewa hela. Kama unashuhudia mimi napewa hela na kiongozi, mfuate naye mwambie akupe hela. Si Mangungu labda anatoa hela, na wewe mfuate Mangungu akupe hela. Kama Magoli anatoa hela, mfuate Magoli akupe hela. Kama Mo anatoa hela, mfuate Mo na wewe akupe hela. Hii Simba ya kwetu wote niliwaambia jana pale. Sawa? Kwa hiyo tuache kupigana mawe sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukahakikisha tunaitetea logo yetu ya Simba. Sawa, tusimtetee mtu, tutetee logo ya Simba. Kwa huu ni muda pia wa kumulika kule kwa tajiri kuna shida. Mohamed Dewji. Haiwezekani sisi mechi 4 tuna alama moja. Hivi kwani sisi tuna tajiri au tunamuuza mboga? Tuseme ukweli. Mechi 4 tuna alama moja. Anatushinda hata Singida ana alama 4. Singida ana tajiri? Si ana bosi tu. Singida ana bosi, ana tajiri. Au watani zetu wana bosi hawana tajiri. Takwimu imetoka hapa ya matajiri Tanzania namba 1 nani? Hajatoka Mohamed Dewji. Leo wewe uko nafasi ya 12 barani Afrika kwa tajiri. Leo binafsi unasumbuliwa na bosi mbadilisha mboga nyumbani. Uone kama ni aibu hii? Hii inatuuma. Kwa hiyo huu ni muda sasa na yeye pia aseme kama kashashindwa kuimiliki Simba, akae kushoto, matajiri wengine wapo waje Simba. Sio kila siku anang'ang'ania Simba. Sawa? Kama ameona ameshindwa sasa kutoa hela zake, labda kuna watu wanamulia hela zake, atuambie bwana, sasa hivi hela zangu hapa sitoi, kuna watu labda wananipiga hela zangu, akae kushoto. Hatuwezi kukubali kuumia kiasi hichi. Simba kumaliza mechi 4 na alama moja. Eti tunasema tuna tajiri namba 12 barani Afrika hii. Alo, hapana, inauma.
Asante Mnandi.
Asante sana.